Huyu wanampeleka makaburini kumfanyisha vitu vya ajabu usiku, mama wa watu. Toka ndani yake. Nenda. Changamka. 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 Nini? Usemaje? Kwa nini nyota yako unafanyisha uchawi? Kwa nini? Eh? Kwa nini? Kwa nini? Nani wewe? Eh? Mama! Na kuondoa kwenye makaburi, njoo! Njoo. Saba. Amen. Nani anayemwona huyu? Wachawi waliomroga wamemfunga kwenye sanda, wakamlaza kwenye makaburi. Natamani akae vizuri niongee naye. Wamemfunga kwenye sanda, wakamlaza makaburini. Anaota ndoto za watu waliokufa hapa alipo, kwa sababu wamemweka kule kwenye makaburi. Nyota yake wanaifanyisha uchawi. Funguka. Amka. Mama, jambo. Ujambo. Unaitwa nani?
Janet Malima.
Unajisikia aje?
Salama.
Salama. Simama. Mara nyingi ukiwa umelala unaotaga ndoto gani? Nimekuona wamekulaza kwenye makaburi. Janet. Janet. Unaotaka ndoto gani ukiwa umelala? Eh?
Naotaga mara nakimbizwa.
Halafu
Ila walikuwa wanataka kuniua.
eh?
Walikuwa wanataka kuniua.
Walikuwa wanataka kukuua. Walikuwa wamekufunga kwenye sanda ili wakunyonge moja kwa moja. Okay. Wamekufunga kwenye sanda, wamekuweka kwenye kaburi. Unanisikia wewe Janet?
Ni kweli kuna kipindi niliugua sana kidogo kufa.
Kweli.
Kuna mtu aliyeniomba hela nikampa 2000. Alikuwa ndugu yangu wa karibu. Lakini ndani ya kumpa hiyo hela kwa wiki hiyo nilipata madhara makubwa. Nikafikia mpaka hadi kutapika damu. Ila namshukuru Mungu. Ndio maana mnaniona hapa. Hapa nimekuja kufanya kazi za ndani kwa baba mmoja anaitwa Ruambwa.
Amen. Hautakufa, utaishi. Nimeamuru hivyo. Touch Jesus. Pigia Yesu makofi ya shangwe.